Jina langu naitwa Joseph Aroni, natokea hapa Karume, soko la Mchikichini, mfanya biashara mdogo mdogo hapa Karume.
Mfanya biashara mdogo mdogo. Bila shaka umeona group stage zilizopangwa na unaiamini timu yako. Nataka nijue mtajipangaje kwa makundi ulivyoyaona.
Makundi nimeyaona, kundi langu nipo na TP Mazembe ya Kongo, nipo na Wasudani wale wa kocha Ibenge, nipo na timu moja hii ya kutoka Algeria. Kwa kundi mimi nilivyoliona, ile kundi sio jepesi, lakini kwa ubora wa timu yangu na benchi langu la ufundi pamoja na uongozi wangu, mimi na imani kwenye ile kundi nitafanya vizuri. Kutokana na wapinzani ambao nimewaona ni wazuri, sio kwamba ni wabaya kwamba nawabeza, lakini kwa ubora wa klabu yangu ya sasa hivi mimi na imani ile kundi nitafanya vizuri na ikiwezekana naweza nikaliongoza ile kundi.
Mara pengi tumeona mkiwa mnacheza na TP Mazembe unakuwa ni mchezo mgumu sana wa upinzani. Mara hii unaongeleaje timu yako na unaongeleaje TP Mazembe?
TP Mazembe kusema kweli wanatugea upinzani mzuri. Hata tulikutana nao tuliwafunga nje ndani, lakini mechi zilikuwa sio nyepesi. Na hata sasa hivi Mazembe nimejaribu kuwafuatilia. Msimu huu wameboresha sana kikosi chao. Lakini kwa ubora wa kikosi changu na mimi nilivyoboresha sasa hivi kumpata mchezaji kama Clatous Chama ambaye ni mzoefu kwenye michuano hii, kumpata mshambuliaji kama Dube ambaye muda mrefu tulikuwa hatuna striker kama mwaka jana tulikosa striker ambaye anaweza kufanya maamuzi kwenye mechi ngumu. Lakini kwa uwepo wa Dube pale kwenye klabu yangu, uwepo wa Chama, kumbakisha Stephane Aziz Ki pale kwenye klabu yangu, mimi naamini hawa wapinzani wote mimi nitaamudu, nitaongoza kundi.
Unaamini utaongoza kundi, sio kuchukua kombe, si ndio?
Hapa tupo kwenye makundi. Siwezi kuongelea ubingwa wakati hata makundi sijavuka. Kwanza nataka nivuke makundi. Ikiwezekana nikipita nikifanya vizuri kwenye kundi, hapo ndo nitaangalia robo finali nachezaje, ikiwezekana mpaka kufika finali.
Haya. Huyo alikuwa ni shabiki wa Young Africans kindakindaki. Usitoke, tutarudi nayo. Ngoja tuende kwa wapinzani kidogo nao tuwasikie wana kipi cha kutueleza hapa.
Sasa Bwana, shukuru Mungu.
Bwana, mambo vipi? Ndio. Bila shaka umeangalia group stage yako na umejiaminisha mpaka kuja hapa.
Ya. Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu kwanza leo tunashukuru makundi yametoka.
Ndio.
Na haina budi anayekuja mbele yetu ndo halali yetu.
Lakini makundi Yeah.
Kwanza kwa jina langu naitwa Alex. Napatikana sokoni Karume. Alex au Arovera. Okay. Yani au maarufu kama Baba Moze.
Baba Moze, Makundi ulivyoyaona na timu yako ya Simba Sport Club, unaona ni ugumu upo sehemu gani?
Yeah. Sisi kwanza tunaheshimu wapinzani wote ambao tumepangwa nao kwenye lile kundi.
Ndio.
Tunawaheshimu sana. Lakini ubora tuliokuwa nao kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Umma wote unajua barani Afrika Simba yuko nafasi ya ngapi? Na ndio maana ukiangalia kwenye ile poti Simba ndio yuko poti A. Na kwenye ile group ukiangalia yeye ndio yuko juu. Maana yake wale wote walioko chini wote ni wadogo zetu. Japo mpira usiangalie ni mdogo wako.
Lakini umeangalia makundi?
Makundi nimeangalia.
Umeangalia wapinzani?
Ya, nimeangalia.
Unaonaje?
Wale wote ni wazuri isipokuwa wameishi kwa sababu ya historia. Na ndio maana sisi historia huaga inavunjwa. Kuna mmoja akachukua ubingwa, kuna mwingine akacheza nusu fainali, kuna mwingine akacheza fainali. Lakini ukija kwenye soka la sasa hivi, hawa watu wako kwenye historia. Na ndio maana hawa wote ukiangalia wote kwenye 10 bora barani Afrika hawapo. Lakini ukizungumza timu ambayo iko nafasi ya 7 barani Afrika ni Simba Sports. Ndio maana ukiangalia kwenye ile kundi, yeye yuko namba 1 kwenye kundi lao. Kwa hiyo tunaheshimu wale wapinzani wetu. Vile vile ni washukuru viongozi wetu. Wamesajili vizuri mwaka huu, timu iko vizuri, haina matatizo. Sehemu ni mambo madogo madogo ambayo tayari ukiangalia timu inavyocheza sasa hivi tofauti na kipindi ilipokuwa imesajiliwa. Mwalimu kafanya kazi kubwa, viongozi wamefanya kazi kubwa. Timu tunakoelekea kwenye lile kundi na asilimia kubwa, kwa sababu si kwenye michuano ile tunajua jinsi tunavyochanga karata zetu. Hata kama tukipoteza nyumbani tunamuumbua mtu nyumbani kwake. Hesabu zinakaa sawa, mtu anafika robo.
Kwenye michezo ulivyoiona Simba Sport Club ilivyocheza kwenye kule mechi zile za mechi za kimataifa.
Za kimataifa.
Za kimataifa. Na wamepanga leo makundi. Hauoni kama Simba Sport Club inaenda kuangamia hivi?
Simba iangamia kwenye kundi lile. Simba haijawahi kuangamia kwenye makundi. Simba unavyoiona vile vile inafanya makubwa, na ndio maana iko nafasi ya 7 barani Afrika. Haijakaa nafasi ya 7 kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu kwanza ukitaka kuwa mkubwa kwanza lazima wapige wakubwa.
Ndio.
Sisi mtu ambaye hatujamalizana naye ni Mamelodi, kwa sababu tangu tumeanza michuano hatujawahi kukutana naye. Lakini hao wengine wote wawili tushakutana nao, na ndio maana na tumekaa nafasi ya 7. Na ukitaka kuwa mkubwa usiogope wakubwa. Lakini safari kwenye kundi letu nashukuru tumepewa wadogo zetu, nao wapo, tutaishi nao kwenye lile kundi, na asilimia kubwa tunaanzia ugenini. Ugenini kwanza tunatafuta pointi za ugenini. Za taifa waga tuzipigie hesabu, kwa sababu zenyewe tunajua jinsi tunavyozipata. Tunaenda ugenini, ukitoa sare ugenini, ukishinda ugenini, maana yake wewe kundi lako umeliongoza vizuri. Lakini sisi hesabu zetu tunafuzu kwenda robo. Wale wote hakikisha naye kuja kwa Mkapa. Huaga hatumwachii.
Yaani ile ni Lupaso, ni Vingunguti kwa Mnyamani, ukija kisu kinakuhusu.
Bwana, hawa ni mashabiki wa pande mbili zote mbili, sawa, ni ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania. Nikizungumzia Simba Sport Club pamoja na mtani wake Young Africans. Nataka nijue kwenye upinzani tukiacha kule kimataifa. Jana Bosi Mo ameongea mengi sana. Kati ya moja aliloongea ni kuchukua Champions League. Kwa timu yako unavyoiona, na tumepata mchezaji mpya hapa Mpanzu. Unaiona Simba inaenda sehemu gani?
Sisi kinachotakiwa, karata zetu ziko vile vile. Kuiangalia shirikisho, waliobaki wagumu ni Berkane. Berkane tushacheza naye, tumemfunga. Ni Zamaleki. Zamaleki yeye anakumbuka kilichomkuta Misri. Yeye hatakuja kusahau. Alikuwa na ubingwa Afrika tukamvua. Mpaka leo Zamaleki hatujawahi kukutana naye. Kwa hiyo ukizungumza pale kuna Zamaleki ndo bingwa mtetezi, USM Alger yupo, kuna na Simba mwenyewe. Hawa tukikutana nao fainali hakuna mtu akuweza kuchomoka.
Na mmetoka mchezo uliopita mmetoka sare na Coastal Union, sawa? Na kule kimataifa kuna mechi zaidi ya Coastal Union iko vizuri, kuna timu zaidi ya Coastal Union. Huoni kama Simba Sport Club inaenda kupoteza mchezo?
Kwanza michuano ya nyumbani na kimataifa ni vitu viwili tofauti. Sisi tulifungwa na Ruvu Shooting. Tukaja tukamfunga Ahly, ametoka kucheza na Bayern Munich. Hebu angalia uzito. Tumefungwa na Ruvu Shooting, lakini tumemfunga Ahly ametoka kucheza na Bayern Munich. Kafungwa na goli la Luis Miquissone, lakini Ahly kafunga goli na Lewandowski, magoli haya mawili na Lewandowski. Lakini kaja barani Afrika maka anachukua ubingwa Afrika. Amefungwa na Luis Miquissone, ndo anachukua ubingwa Afrika. Kwa hiyo kule hapa ni nyumbani tunajuana. Lakini kule ni mbinu, mikakati. Mpira kule si wa kukamiana, uingie miguu yote miwili, hapana. Kule ni mikakati, malengo uliyopanga mpaka mwisho wa siku yatimie. Kule hakuna kuvamiana, si mmoja kampa milioni 30 mwenzake amkazie mwenzake, hapana.
Bwana umetisha. Oh, tukihamia kwako hapa. Umemsikia mpinzani alivyoongea maneno mengi sana. Kipi ambacho umeona ameongea ukasema mimi kwangu ni kama utopolo? Kitu gani?
Mimi nimemsikiliza, kaongea vizuri. Kawaheshimu wapinzani ambao anakutana nao, lakini nimkumbushe kwamba timu yake ni mpya.
Angalia huko ndio.
Timu yake ni mpya, ana wachezaji wengi ni wapya, wadogo ambao sio wazoefu sana kwenye michuano. Japokuwa muda mwingine uzoefu sio sana, unaangalia mbinu za mwalimu na wachezaji siku hiyo watamkaje kwenye mechi. Mimi namuombea kwanza kwamba atakapofika kwenye michuano awaheshimu wapinzani, acheze vizuri. Mimi natamani timu zetu zote zivuke kwenye hatua, kwa sababu si kwa fahari ya Simba wala fahari ya Yanga, ni kwa fahari ya nchi nzima. Ikivuka Simba itatajwa Tanzania na ikivuka Yanga pia itatajwa Tanzania. Kwa hiyo mimi
Sawa. Mechi inayofuata kwenye ligi ni nyinyi watani. Mna lipi la kusema kwenye mechi inayofuata?
Tukija kwenye swala la Simba na Yanga kwa sasa hivi, niseme kwamba ni mechi ngumu, dabi haiwagi nyepesi.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi tuna dawa ya Simba.
Dawa ya?
Dawa ya Simba sisi tunayo.
Dawa ya Simba.
Yaani kwamba dawa ya kumuua Simba sisi tunayo.
Dawa gani?
Ina maana si yupo mtu pale wa kuwaua.
Nani?
Unamjua? Mbappe wa Kongo, Max Nzengeli.
Unakubali kama Max anaweza kukua?
Ya, tunashukuru Mungu dabi inakuja. Wakati wanatufunga wao wenyewe wanajua walikopita. Tulifungwa goli 5. Wanajua pale pale kuna wachezaji tunajua walivyopita milango ya nyuma, kwa wachezaji wengine wanabonyea, anakimbia na mpira, majeruhi yanamkuta. Kwa hiyo tulikuwa tunajua nini kilichoendelea. Mechi ya dabi iliyopita ambayo ilikuwa ya nusu fainali ya Ngao ya Hisani, waliona timu ambayo ina miaka 4 sehemu moja na timu ambayo ina miezi 2 walifunga goli hapa papatu papatu na mechi imeisha, wote wamekaa uwanjani. Kwa safari hii wao wenyewe wanajua pale golini, wanajua kabisa kuna golikipa mtamu sasa hivi.
Unakubali kama timu yako mbovu?
Timu haiwezi kuwa mbovu, timu mbovu haiwezi kukaa nafasi ya 7 barani Afrika.
Lakini timu yako juzi ilivyotoa sare na Coastal Union, watu wengi sana walijitokeza kumtukana golikipa. Watu kama unawaambia nini?
Hapana. Nikwambia kitu kimoja. Kuna kitu ambacho washabiki wafike sehemu wakijue. Golikipa, yani sisi kuna kitu kimoja huwaga tuna asili nacho. Yani unaweza ukafanya mazuri 200, lakini kosa moja likawa tatizo. Yule golikipa alifungwa goli la makosa. Lakini wakumbuke ametoka zaidi ya mara 7 anaokoa. Ametoka anakuja anabutua mpira unatoka nje. Lakini kosa la Juli kitendo cha kuvaa goli, kuzaa goli likatoa yale matokeo ambayo kila mmoja alikuwa hayatarajii. Unajua kila mtu ana upokeaji wake.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Simba?
Lakini sisi Washabiki wa Simba yale matokeo ni matokeo ya kawaida. Wala wasije wakaangalia si kuna nini, kuna nini. Ni matokeo ya kawaida ambayo kwenye soka lazima ukubaliane nayo.
Wewe na subira.
Subira lazima iwepo, kwa sababu bila kuvuta subira huwezi kujua kosa lako liko wapi na zuri lako liko wapi.
Tumalize na ile hapa. Una lipi la kuambia wapinzani?
Wapinzani wangu ninachowaambia, mechi ya tarehe 19 Sisi tunataka pointi tatu zaidi.
Pointi tatu zaidi.
Yaani pointi tatu sisi ndio kila kitu. Tulikuwa tunashinda goli moja, watu wanalalamika kwamba timu inashinda goli moja haichezi vizuri.
Ndio.
Lakini sisi tunashinda. Imekuja wao wametoa suluhu, wametoa sare ya 2-2. Wameanza kumtafuta mchezaji mmoja. Badala ya kuangalia timu kwamba timu imefeli nzima, wameanza kumtafuta mchezaji mmoja. Sisi tunachokwenda kuangalia tarehe 19 ni pointi tatu, ndio tunachoenda kutafuta uwanjani.
Haya, Young Africans pointi tatu. Tuhamie kwako. Una lipi la kuambia wapinzani?
Wapinzani wajiandae kwa sababu kila siku si kama Jumanne, kila siku si kama Jumatano. Kuna siku zinabadilika. Zinapobadilika wasije wakatafuta mchezaji. Sasa hivi tuna vijana. Vijana wanakimbia masaa 24. Sasa wale ndugu zetu wa staff wale, kwa sababu nakumbuka chama kiwa Simba kwa sema mzee, lakini kule Yanga chezi timu ya vijana, kaungana wazee wenzake. Kwa hiyo sisi hatuna shida, wale wazee tutawapima umri.
Bwana, tukiendelea hapa hatutomaliza. Ngoja tumalize mchezo huu, tutakuja siku nyingine.